Siri moja nzito ambayo matajiri wakubwa hawataki uijue. Shule ilikudanganya ulipofundishwa kuwa ili ufanikiwe lazima ushindane na uwe bora kuliko wengine darasani. Hata kwenye kazi unaambiwa kuwa bora kuliko wengine. Mfumo mzima wa dunia umejengwa kwenye fikra ya kushindana. Lakini kwenye kitabu mashuhuri cha Zero to One, mwekezaji na bilionea Peter Thiel anafichua ukweli mchungu. Maskini wengi wanapoteza maisha yao yote wakishindana, wakati matajiri wanatawala sehemu zao pekee na kuweka sheria zao wenyewe. Kama umechoka kufanya kazi kwa jasho na damu kwenye soko lenye ushindani mkubwa bila kuona matokeo yanayoeleweka, basi upo sehemu sahihi. Kabla hatujazama ndani kuona jinsi mtego huu unavyofanya kazi na jinsi unavyoweza kuuvunja, bonyeza kitufe cha subscribe hapo chini na washa kengele ya taarifa. Jiunge na familia hii ya watu wanaotaka kufikiri tofauti na kujenga utajiri wa kweli, kwa sababu yaliyopo hapa leo yataenda kubadilisha mtazamo wako wa biashara na maisha milele. Na usisahau, hii ni Sauti ya Kurasa. Karibu. Watu wengi wameaminishwa maisha yao yote kuwa ushindani ni afya ya biashara. Lakini Peter Thiel anakuja na fikra tofauti kabisa. Yeye anasema, competition destroys profits, yaani ushindani unaua faida. Hii ni moja ya fikra zinazopingana kabisa na kile tulichokaririshwa, kwa sababu Thiel anaona ushindani kama mtego unaowafanya watu wachoke, wapoteze ubunifu wao na waingie kwenye vita visivyo na mwisho. Ili uelewe vizuri mtego huu, fikiria mtaa unaoishi kwa sasa. Kisha mwangalie mtu aliyefungua duka la vyakula au genge. Baada ya miezi 3, jirani yake anaona duka lile linauza, naye anafungua duka linalofanana kabisa hatua 5 mbele. Baada ya mwaka mmoja, mtaa mzima unakuwa na maduka 7 yanayouza bidhaa zile zile kwa watu wale wale na kwa bei zile zile. Nini kinatokea hapo? Kila mmoja anaanza kushusha bei kwa shilingi 500 au 200 ili amnyang'anye mteja mwenzake. Faida inayeyuka, stress zinapanda, na mwisho wa siku wote wanabaki wakihangaika kulipa kodi ya jengo huku wakitazamana kwa jicho la husuda. Huu ndio mtego ule ule unaoua faida. Jamii imetukaririsha kuwa ushindani ni mzuri, lakini ukweli ni kwamba ushindani ni dhoruba inayofuta kila ton la ubunifu na kukuacha ukiwa mtumwa wa soko. Unapoingia kwenye uwanja ambao kila mtu anafanya kile unachofanya, unajinyang'anya nguvu ya kuwa na maamuzi.
Unakosa udhibiti wa biashara yako mwenyewe.
Kila asubuhi unaamka ukiwaza mpinzani wako amepunguza bei kiasi gani au ameweka bango la ukubwa gani. Akili yako inaacha kufikiria jinsi ya kutengeneza kitu kipya na cha thamani. Badala yake inajikita kwenye jinsi ya kumshinda Yusuf au Juma. Ushindani mkali unafanya biashara ziwe za kukurupuka na kujihami. Zinatumia muda mwingi kuangalia wengine wanafanya nini. Badala ya kutengeneza kesho yao, zinaanza kuiga mambo yanayoenda na wakati kwa msimu huo tu. Ubunifu unakufa polepole. Ndio maana utaona mara nyingi kwenye sekta zenye ushindani mkubwa, kila kitu kinafanana. Migahawa mingi inafanana, maduka mengi yanafanana, bidhaa nyingi zinaiga mwonekano ule ule na urembo ule ule. Hata watengeneza maudhui wengi mitandaoni wanaongea vitu vile vile. Hii ni kwa sababu ushindani unalazimisha watu kufuata mkumbo wa wengi. Ni kama kukimbia kwenye mashine ya mazoezi. Unatumia nguvu nyingi sana, unatoka jasho, lakini unabaki pale pale ulipoishia. Tazama upande wa pili wa sarafu, upande ambao matajiri wakubwa wameweka kambi. Hawa watu hawashindani, wao wanatawala soko peke yao, yaani wanatengeneza kile kinachoitwa monopoli nzuri au utawala wa kipekee wa soko. Hali hii inamaanisha umefika kiwango ambacho soko linakuona wewe kama daraja la kipekee kabisa. Kushindana kwenye vita vya kawaida vya bei kwako inakuwa imepita. Watu wanakuja kwako kwa sababu hakuna anayefanya kile unachofanya kwa kiwango chako. Na hii ndio tofauti kubwa kati ya biashara nyingi ndogo na makampuni makubwa duniani. Biashara nyingi ndogo zinahangaika tu kusalia hai mjini. Biashara inayotawala soko yenyewe inamiliki uwanja mzima.
Na hapa hatuongelei ukiritimba wa kudhulumu watu, bali ule wa kutoa thamani kubwa kiasi kwamba hakuna mwingine anayeweza kufikia kiwango chako. Mfano mzuri na ulio wazi kabisa ni kampuni ya Google. Fikiria mara ya mwisho ulipotaka kutafuta kitu mtandaoni. Hukusema unaenda kwenye search engine, ulisema unaenda ku-Google. Google wamedhibiti soko la utafutaji wa taarifa duniani kwa kiwango cha juu sana, kiasi kwamba hakuna mshindani mwingine anayeweza kusimama mbele yao kwa ukubwa ule ule. Kwa sababu hawana stress za kupoteza wateja kwa mpinzani yeyote wa karibu,
Wana uwezo wa kutengeneza faida kubwa sana.
Ukikaa vizuri utaelewa kwamba matajiri wengi hawashindi kwa kufanya kila kitu ambacho kila mtu anafanya.
Wanashinda kwa kuwa tofauti kabisa. Kampuni ya Apple haikushinda kwa kuuza simu za kawaida. Waliunda mfumo mzima wa kidijitali unaounganisha vifaa vyao vyote kwa namna ya kipekee.
Netflix hawakushinda kwa kuwa kituo kingine cha kawaida cha televisheni. Walibadilisha kabisa mfumo mzima wa jinsi watu wanavyoburudika duniani. Tesla hawakushinda kwa kutengeneza gari tu. Walijenga utambulisho wa maisha ya baadaye. Kila kampuni kubwa ilitafuta pembe yake ya kutazama mambo ambayo wengine hawakuiona mapema. Lakini watu wanaotengeneza utajiri mkubwa mara nyingi wanaepuka msongamano wa watu. Wanatafuta nafasi ambayo haina vita nyingi. Hapo ndipo ule usemi unakuwa mzito. Maskini wengi wanashindana vikumbo, matajiri wengi wanatawala eneo lao la kipekee. Maskini anatafuta soko kubwa lenye watu wengi na bidhaa za kawaida ili auze kwa kila mtu. Matokeo yake anazama kwenye bahari ya ushindani. Tajiri anatafuta kundi dogo la watu lenye tatizo la kipekee ambalo halijatafutiwa ufumbuzi, kisha anajikita hapo akisimama kama mfalme pekee mwenye jibu. Unapotawala sehemu yako pekee, wewe ndiye unayepanga bei, wewe ndiye unayeweka viwango vya huduma, na wateja watakufuata wenyewe kwa sababu hawana mbadala mwingine. Utulivu huu wa kiakili unakupa nafasi ya kuboresha huduma yako kila siku, kujenga uaminifu wa dhati na wateja wako na kutengeneza mfumo wa kifedha unaojiendesha wenyewe bila hofu ya kuyumbishwa na upepo wa soko. Na hii ni kanuni ambayo hata mtu wa kawaida anaweza kuitumia leo. Kutawala soko haimaanishi lazima uwe mkubwa duniani kote. Inaweza kuwa wewe ndiye mpiga picha bora zaidi kwenye aina fulani ya picha. Wewe ndiye mtengeneza maudhui anayeelezea biashara kwa Kiswahili tofauti na wengine wote. Wewe ndiye mfanyabiashara anayetoa huduma yenye uzoefu wa kipekee kwa mteja. Au wewe ndiye fundi anayefanya kazi kwa viwango vya juu ambavyo wengine hawafikii. Hapo unakuwa mtu mgumu sana kubadilishwa au kuzibwa nafasi yako. Na ukifika hatua hiyo, watu ndio wanaanza kukutafuta wewe. Badala ya kushusha bei, wewe unaongeza thamani ya unachofanya. Kumbuka, ushindani mara nyingi huonekana kama unaleta tija kwa nje, lakini kwa ndani unateketeza nguvu na akili za watu. Watu wanakuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Wanafanya kazi nyingi usiku na mchana, lakini hawasongi mbele kwa hatua kubwa kwa sababu nguvu yao yote inaenda kwenye kujibu mapigo na hatua za watu wengine. Hapo ndipo utaona tofauti ya mbunifu wa vitu vipya na mtu wa kushindana tu. Mshindani anaangalia wengine wanafanya nini. Mbunifu wa kweli anaangalia ninaweza kutengeneza nini ambacho hakipo kabisa sokoni. Huo mabadiliko ya kifikra peke yake yanaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa, kwa sababu dunia haiwakumbuki watu walioiga vizuri kazi za wengine. Dunia inawakumbuka watu waliokuja na kubadilisha mfumo mzima wa mchezo. Ndiyo maana makampuni mengi makubwa yanaonekana kama yanaishi kwenye dunia yao wenyewe. Hawapigani sana ana kwa ana. Wanajenga mfumo wa ndani, wanajenga uaminifu mkubwa wa wateja kwa nembo yao na mifumo imara ambayo ni vigumu sana mwingine kuiiga. Ukifanana sana na wengine, soko litakuona kama chaguo jingine lolote mtaani. Lakini ukijenga upekee wa kweli, unaanza kuwa daraja na nembo yako wewe mwenyewe. Na hapo ndipo pesa, ushawishi na nguvu ya kibiashara inapoanza kuongezeka kwa kasi. Toka leo kwenye mtego wa kutaka kuwa bora kuliko wengine. Badala yake, weka nguvu zako zote kwenye kuwa tofauti kabisa, ili soko likikutazama lione suluhisho la kipekee na sio kivuli cha mtu mwingine.
Njia ya kushinda mchezo sio kucheza kama kila mtu anavyocheza, bali ni kubadilisha sheria za mchezo wenyewe. Kama umefika kikomo cha uchambuzi huu, basi nina uhakika hutaki tena kubaki kwenye kundi la watu wanaofanya kazi kwa mazoea na kushindana vikumbo vya chini chini. Unataka kuwa mmoja wa wale wanaotawala maeneo yao na kujenga himaya za kipekee. Kama bado hukufanya hivyo pale mwanzo, sasa hivi ndio wakati sahihi. Bonyeza kifungo cha subscribe hapo chini na uwashe alama ya kengele. Kwa kuchukua hatua hiyo sasa hivi, unajisajili rasmi kwenye klabu ya miamba inayofikiri kitajiri hapa Sauti ya Kurasa, na unahakikisha kuwa hupitwi na siri yoyote inayofuata ya kuvunja mitego ya kimaisha na kibiashara. Gonga hiyo subscribe sasa na nikuone kwenye video inayokuja.